Hifadhi ya Taifa ya Kitulo imeagizwa kuhakikisha inamaliza migogoro iliyopo na wakazi wanaozunguka hifadhi hiyo ili kuimarisha uhusiano baina ya pande hizo mbili. Agizo hilo limetolewa na mkuu wa wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, Chalia Julius, na mkuu wa wilaya ya Makete mkoani Njombe, Veronica Kesi. Na sasa tupate taarifa zaidi kutoka kwa Hosea Cheo aliyeko mkoani Mbeya.
Kuwepo kwa majanga ya moto na migogoro ya mipaka kuzunguka hifadhi za taifa nchini kunadaiwa kutokea kutokana na kukosekana kwa ushirikishwaji baina ya viongozi wa serikali za vijiji. Matokeo yake wananchi wengi wanaamini kuwa hifadhi za taifa ni mali ya serikali.
Hii mioto imeathiri sana uhifadhi, na mioto hii inavyoathiri uhifadhi, tunapunguza au inapelekea kupungua kwa mapato katika maeneo yaliyohifadhiwa, hasa hifadhi ya taifa ya Kitulo.
Kwa sasa hivi ukienda unaweza ukatoa machozi kwa sababu ile paki yote imeteketezwa kwa moto ya makusudi total. Msitu uliobaki ni msitu wa Livingstone peke yake na Nunga, maeneo mengine yote yameteketea, ile mbuga yote imeteketea.
Katika mkutano wa viongozi wa serikali za vijiji vya wilaya tatu kuzunguka hifadhi ya taifa ya Kitulo, wakuu wa wilaya za Makete na Rungwe wametaja changamoto zilizopo zaidi katika sheria zilizoanzisha hifadhi za taifa nchini.
Kwa sababu inapoendelea kuwepo migogoro, wananchi hawaoni umuhimu wa manufaa ya kuwa na hizo hifadhi, na matokeo yake wanaanza sasa kuvamia hifadhi.
Hata hiyo mioto inayoendelea kuwepo kule ni chuki ya kuona kwamba TANAPA wameingia kwenye eneo. Kwa hiyo sasa cha msingi ni kuweza kupita na wananchi wenyewe kuweza kubainisha ile mipaka.
Sasa hivi kwa kweli tunajitahidi sana kutoa elimu kwenye vijiji vinavyozunguka hifadhi, kuwaeleza na kuwapa hifadhi kama hifadhi ina umuhimu gani na kwa nini ilianzishwa, na pia hii mipaka ya hifadhi tunayoisimamia imetengenezwa na nani au imeanzishwa na nani.
Baadhi ya viongozi wa vijiji kuzunguka hifadhi ya taifa ya Kitulo wamedai hawashirikishwi katika changamoto zinazoikabili hifadhi ya taifa ya Kitulo.
TANAPA ionyeshe mipaka mwananchi aweze kufikia wapi, na TANAPA iishie wapi.
Hifadhi zetu zina migogoro hususan wakulima pia na wafugaji.
Watu wa hifadhi na sisi kama viongozi wawakilishi wa wananchi tupeleke elimu.
Kutoka hapa Rungwe mkoani Mbeya, mimi ni Hosea Cheo wa TBC